Maashara al-ahibba, nitatanabahisha jambo moja kuhusu tauba ambalo wengi hatulifahamu vizuri. At-tauba, hakika ya tauba kwanza ni kujuta, an-nadam, kwamba yale maasi ninayoyafanya kwanza najuta, nachomeka, nijute. Al-amru thani al-iqla', niwache lile dhambi, ni pale pale uliwache. Al-amru thalith al-azmu ala adam al-auda, unuie kwamba hautarudia tena yale madhambi. Hii ndo hakikati tauba an-nasuha. Tauba ya kweli ni hiyo. Isiwe wasema astaghfirullah astaghfirullah na huku uko kwenye munkar, ule munkar uendelea na huku astaghfirullah astaghfir. Huu ni urongo, wajidanganya nafsi yako. Hadha kadhib wa laib, wajichezea shere wewe mwenyewe nafsi yako. Ikiwa hauna nia ya kuacha yale madhambi, istighfar zako hizo leta mpaka uchoke, hazina maana yote wala haitakusaidia kitu. Unaposema astaghfirullah, ndani ya moyo lazima kusimame azma kwamba haunui kupanga kurudia tena ile dhambi. Hiyo ndio tauba makbula inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu ma'al asafi shadid, utakuta wameacha madhambi ni kwa sababu wamekosa fursa ya kuyafanya. Fursa ikitokea atayafanya. Mbona sasa ameacha? Kwa sababu sasa watu kwenye saumu mchana Ramadhani watu ufunga, Allahu akbar kukiadhiniwa tu amejaa, amerudi hali yake ile ile. Au anasema mathalan, acha sasa inshallah nipumzike haya mambo yangu, inshallah usiku wa Eid tu mimi narudia shughuli zangu. Huyu hata hisi tauba, huyu anajidanganya nafsi yake miskini, yakdhib ala nafsi. Huyu hata akasema istighfar mara 100 haandikii kwamba ametubia. Hadha dhalimun li nafsihi wal iyad billah. Kwa sababu sharti muhimu katika tauba ni uazimie kwamba hautarudia tena. Hiyo ndio sharti muhimu. Lakini ikiwa wewe unasema nasubiri Ramadhani itoke nirudi kwenye hali yangu, wewe ni mrongo wa nafsi yako, hata usijisumbue kuna istighfar, endelea tu na shughuli zako. Lakini ukijuta ukanuia kwamba hautafanya tena, sasa ukisema astaghfirullah, hiyo ndio tauba ya ukweli. Yaqulu Allah ta'ala, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Qassama al-ibadata ila ta'ib wa dhalim, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, baina ta'ib, at-ta'ib ni yule as-sadiq fi tawbatihi, wadh-dhalim ni yule al-kadhib fi tawbatihi. Anasema astaghfirullah, alafu ndani ya moyo hana nia ya kuacha, asema astaghfirullah kama ada. Nasallallahu salama wal afia. Hii si tauba ambayo inazingatiwa kisheria. Kwa hivyo sasa kwenye mwezi wa Shaaban, rudi nyuma kwa Mola wako, wacha maasi yako, jiulize wewe, ila mata utaendelea kumkosea Mola wako? Fursa hii mbele yako sasa, fursa iko mbele yako kwenye huu mwezi, jirakibishe nafsi yako. Ama tastahi min Allah, mtu anamuasi Mola wake mpaka ametoka mvi nyeupe, akijitazama kwenye kioo aona amefanya mvi, wa huwa yasi Allah, wallahi ma yastahi. Lau angekuwa na haya, wallahi angejikataza, angesema hapa mimi sasa na muasi Mola wangu, al'an niko miaka 50, fina alhaya, hata haujeri hauoni haya. La shaka mu'min huwa anachomwa na madhambi, lakini munafiq dhambi ni kama nzi akitua kwenye pua akimsukuma, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud kwenye Sahih al-Bukhari. Al-munafiq anaona dhambi ni kama nzi amekaa kwenye pua alafu akamuondosha. Bil billah. Leo imekuwa madhambi yana khifa, bali mpaka twasahau kutubia. Kwa hivyo maandalizi ya kwanza katika kuupokea mwezi wa Ramadhan, upokee kwa taubatun nasuha, taubatun sadiqa. Ukianza saumu wewe umetubia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.